La Turbo, kaunti ya Uasin Gishu.
Baadhi ya maafisa wa bima ya afya ya taifa NHIF wamesimamishwa kazi kwa muda, huku wafanyikazi wote wa NHIF wakitakiwa kufanyiwa ukaguzi wa mtindo wa maisha yao. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha sasa anazitaka tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC pamoja na baraza linalodhibiti huduma za afya kufanya uchunguzi kuhusu sakata hiyo. Hatua hiyo inajiri baada ya ufichuzi kuwa kuna baadhi ya hospitali ambazo zimekuwa zikilaghai na kufyonza fedha kutoka kwa bima hiyo ya afya. Beldino Liaula anaarifu zaidi.
Majuma machache yaliyopita, bima ya afya ya taifa NHIF iligongwa vichwa vya habari kwa imefilisika na haikuwa na uwezo wa kulipa ada za wagonjwa. Haya yakijiri, ufichuzi mwingine umebainisha kuwa baadhi ya hospitali zimekuwa zikishirikiana kuhadaa mpango wa bima hiyo kwa kupeana vipimo na matibabu ambayo hayastahili mradi wapate malipo. Hospitali hizi za kibinafsi zinadaiwa kuwahadaa wagonjwa, wengi wao wakongwe, kwa watawapa matibabu, lakini nia yao kuu ni kunyemelea fedha zao wanazolipa kwenye bima hiyo ya NHIF. Kaunti ya Meru na Nairobi ndizo ziliangaziwa kwa ufichuzi huo kwa kuendeleza ubadhirifu wa fedha za NHIF.
Had a meeting this morning with the chair of NHIF board and instructed him that they commence investigations.
Wafanyikazi wa NHIF ambao wanasemekana kuhusika kwenye sakata hiyo wamesimamishwa kazi kwa muda ili kutoa nafasi ya uchunguzi kufanywa, huku wafanyikazi wote wa bima hiyo wakitarajiwa kufanyiwa ukaguzi wa mtindo wa maisha yao.
All branch managers for NHIF in the affected areas be suspended immediately pending investigations. I hereby also instruct the Kenya Medical Practitioner and Dentist Council, the Pharmacy and Poisons Board to commence investigations immediately and conclude within 48 hours on the following facilities: Jekim Medical Center in Meru Central, St. Peter's Orthopedic and Surgical Hospital in Kiambu County, Afya Bora Hospital in Mwea, Kirinyaga, Joy Nursing and Maternity Hospital in Malewa Street, Kamukunji, Afya Bora Hospital Annex in Wanguru, Mwea, Jekim Hospital, Nkubu, Imenti South, Beirut and Beirut Pharmacy and Medical Center, and Amal Hospital Limited.
Hospitali hizo alizozitaja waziri wa afya zitasitisha huduma zao kwa muda ili uchunguzi ufanywe, na zile zitakazopatikana na hatia zitafungwa mara moja.
Starting now, the facilities are directed to immediately transfer their inpatients and evacuate their process. This will allow KMPDC to commence their inspections.
Bima hiyo ya NHIF sasa inatakiwa kufanya uthibitishaji wa fedha zote zinazolipwa ili kuhakikisha hakuna pesa zinazofujwa.
We are embarking on a verification exercise of all payments across the country to flag out any inconsistencies that may point to abuse of resources and theft.
Sasa wale wanaotaka kufanya kambi za matibabu lazima wapate idhini kutoka kwa chama cha matabibu, wafamasia na wataalamu wa meno KMPDC, huku waziri akisema mageuzi yatakayofanyika hivi karibuni pale NHIF yatawaathiri wengi, ila yataimarisha huduma za bima hiyo. Beldeen Waliaula.
Chama cha Jubilee bado ni miongoni mwa vyama ndani ya